Moja katika mlango ambao kwamba umefaulu Wazayuni kutugawa ndani yake kama Waislamu ni mlango wa madhehebu.
Sana.
Hasa tunapokuja katika swala la hawa Masuni na hawa ni Mashia na madhehebu mengine yote kwa jumla.
Aha. Mingi sana. Aha.
Unaona? Na haikubaki kwenye madhehebu tu, imekuja mpaka katika ukabila kwa hawa Waajemi.
Mhm.
Hawa ni Wafursi na sisi ni Waarabu.
Mhm.
Umeona? Na hii ni mandhuri ya makosa, mtazamo wa makosa, kwa sababu katika hao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na Salman al-Farisi wa kutoka huko huko.
Mhm.
Shana ni Mfursi na alikuwa ni sahaba mkubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua rai yake siku ya vita vya Khandak.
Mfursi.
Maana jambo la kwanza. Jambo la pili, mashallah, maimamu wakubwa wakubwa katika maimamu wa umma kina Imam Bukhari, Imam Muslim, wanatoka pande za huko Uajemi. Sawa, wanaita biladu ma wara an-nahr, sawa iwe ni Irani ama ni Kazakhstan, Uzbekistan. Wametoka pande za huko za Uajemi. Nzungumzie Uajemi, sizungumzii Irani kama Irani kwa nchi ya mipaka iliyoko sasa. Maana kwa hivyo hii ni fitna ya maeneo na makabila, imekuja ikatugawanya, ikafikia pabaya mpaka ikawa sasa hawa ni majusi.
Sana. Mhm.
Unaona, hawa ni wenye kuabudu moto.
Sana.
Okay, huko nyuma walikuwa wakiabudu moto na Waarabu huko nyuma pia walikuwa wakiabudu masanamu.
Masanamu.
Maana hawa wakapata hidaya tauhidi na hawa wakapata hidaya, wakaongoka wote, wale wakaacha kuabudu moto na wakaacha kuabudu masanamu.
Sada. Sana.
Hakuna tena mtu kule, sisemi hakuna tena wanaabudu moto, lakini kuwahukumia wote Wajemi kuwa wanaabudu moto, hakuna tena swala kama hilo.
Ndio.
Kwa hivyo hii ni moja katika fitna kubwa ambazo kama ziko saa hizi. Kusema si Waislamu si sawa, ni Waislamu.
Sasa.
Unaona? Hatuwezi kuwahukumia wote kwa hukumu moja, kwa sababu yale makundi yako si chini ya 30, wengine wanasema fika mpaka 300.
Mhm.
Unaona? Yule ambaye kwamba taitakidi Sayyidina Ali ndo Mungu, huyo ni kafiri moja kwa moja.
Mhm. Sana.
Atakayeitakidi kwa Jibril alifanya khiana, risala kaipeleka kwa Muhammad, Sayyidina Muhammad badala ya kupeleka kwa Sayyidina Ali, pia nguvu.
Sayyidina Ali.
Unaona sio? Kwa hivyo wako wale mapote ambao kwamba mvuka mipaka kaingia katika kufuru, lakini kwa hukumia wote kwa ni makafiri. Kwa hivyo ni Waislamu, jambo la kwanza. Jambo la pili, leo wewe una ndugu yako Muislamu unakhtalifiana naye katika madhehebu na una mzayuni adui wa yakini na wa hakika kwa nasi ya Qur'ani.
Mhm. Mhm.
Wewe wafaa kusimama na nani? Na nani wafaa kumwombe?
Yule ambaye angalau mwahitilafiana kwa
Ikiwa wote wawili kwa mfano wanaopigana sio Waislamu, lakini kuna mmoja amedhulumu na mwingine amedhulumiwa, unafaa kumsupport yule aliyedhulumiwa na si Muislamu.
alodhulumiwa.
Kama kipa ikiwa ndugu yako Muislamu na anayepigwa vita, yaani huyo mzayuni uchafu wote anaofanya katika ardhi ya Falastini, katika ardhi ya Libnani, katika ardhi ya Syria, umwagikaji damu, watoto wadogo wadogo kumalizwa, yote yale anayofanya, kisha anataka aingilie na huku na anataka afanye wadui wengine, kuteremsha kombora la kwa watoto 160 katika shule, watoto wadogo wasiokuwa na dhambi, kisha huyu ndo asimamiwe.
Ndio. Mhm.
Mpaka unashangaa mwingine anakuambia bana, sisi tunataka ashindwe Mwirani katika hivi vita.
Mhm.
Sisi hatuko katika mambo ya kisiasa, siasa wala si manhaji yetu.
Mhm.
Maana nikizungumza manhaji yetu nazungumzia mimi na manhaji ya mashaikh ambao kwamba wamenisomesha.
Kabisa.
Maana tuweza kukhtalifiana na nidhamu ya dola ya Irani katika baadhi ya masaili.
Sana sana. Mhm. Sana. Mhm. Mhm.
Umeona? Katika namna ya kupanga mambo, namna ya kuendesha mambo, katika siasa zake, katika maeneo. Tuweza kukhtalifiana katika hilo.
Ndio.
Lakini kusema ni makafiri wote na wamalizwe na tusimama sijui na upande wa pili dhidi yao, la, hilo si sawa.